Umeona upepo sasa hivi Madrid anaupitia upepo.
Ndio.
Ushanielewa? Upepo ule sasa hivi ndio upo Yanga.
Upepo gani?
Wachezaji wakubwa kuliko kocha.
Ndio.
Si ndio? Ungefungisha wewe. Ushanielewa?
Ah, wewe mwenyewe
Angefungisha Diarra. Kwani Diarra hajafungisha?
Ashakufungisha.
Sikafungisha mechi na Mtibwa Sugar. Bakari Nondo Mwamnyeto alimkolomea.
Ile moja moja ile.
Analala, anamchukua mudau kama analala, afu anapiga kevu, afu lazimeni anasema offside. Afu sisi tunatoka juu kule. Hiyo ndo misala mkubwa atakiwa we nayo. Shamba wewe.
Nani wewe sasa?
Eh?
Nani mshamba sasa?
Yaani si Junior. Yule mtoto mshamba kafanya nini? Hii mechi ya kuvua jezi. Akaangalia klipu zangu. Mechi na Julio unamjua. Alishatufunga akiwa na Mwadui. Julio kwenye kazi hana usimba. Yule si mtu wa Pwani Tanga.
Sasa wenzako wamempa onyo Diarra kwa kile alichokifanya jana. Mashabiki wa Yanga
Diarra wamemlea wenyewe. Diarra wamemlea wenyewe. Wamemlea wenyewe. Hiyo ndio pesa.
Ndio.
Chagamba una pesa tunagombania na kahawa ya Mugabu hapo. Mugabu nimekupa 500 nirudishie change. Wengi sisi hatupatagi faida na hasara ya Yanga.
Haya ni hasara anaipata Yanga, haipati faida.
Hasara anaopata Yanga sisi hatupati faida. Masalanga kipindi ambacho anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto akamfuata Masalanga. Akamwambia mwanangu sikiliza, yule mdogo janja ujue kasusa. Yule mshamba. Mwanangu nikwambie kitu kimoja, mimi mwanangu leo sipo vizuri. Kwa hiyo naye jipange. Mbili, lakini yeye mwenyewe kakosa goli kama tatu.
Ambazo zilikuwa tena za kubadilisha ubao.
Max Nzengeli kakosa goli mbili. Pacome kakosa goli mbili.
Game.
Mind game. So vile. So vile. Ile kumkosea heshima Simba na kumkosea heshima kocha wa Simba na kuwakosea heshima viongozi wa Simba na wachezaji. Nafasi za Dube Chagamba hizo zinajulikana. Umeona? Dube kuna kipindi anakuuzi utamani hata kumuona. Alafu kuna kipindi anakufurahisha unatamani kumuona.
Ndio.
Kitu kikipenda baba.
Wewe mechi umeipenda Wewe.
Sana. Hata sasa hivi ukiiweka mimi nairudia ile.
Simba inakuwa mechi ya namna gani?
We. Kairudia mechi ya kwanza, Kibu Denis anakosa penalti, Libasa anafunga goli. Sasa si unajua ile mishe mishe mmeshangilia.
Kama wajiuza ngoma kafikaje?
Alafu ndo nakumbuka kumbe Uchagamba. Baba.
Una sketi.
Vipi hapa?
Imekuwaje?
Imekuwa kitu kujikuta na sketi ndo bio naye.
Karibu sana Touchline kutoka Finest Online ambayo leo inaruka kutoka jikoni kabisa, stesheni Dar es Salaam kabisa. Nikukumbushe tunawezeshwa na wababe wa kubeti nchini Tanzania KingBet, wanaokuambia kwamba utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet utapata zawadi ya shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza, lakini usisahau utakapowekeza shilingi 1000 na kubashiri kwenye michezo kama mpira wa kikapu pamoja na mpira wa miguu, unaingia kwenye draw ya butua kwa buku, ambayo draw hii inakuwezesha wewe kujishindia vitu kama friji, bajaji, pikipiki pamoja na TV. Hao ni KingBet wanaokuambia beti na ushinde kifalme. Huku nisisahau kukwambia kwamba Serenity Sauna ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi, wao wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake kubwa ni kuipa nguvu yako, kuipa nguvu kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi kama mafua na vinginevyo. Ukumbuke ya kwamba moja kati ya huduma utakayoipata Serenity Sauna ni sauna yenyewe ambayo itakusaidia kutoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini. Waone Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Jana Young African amekufa chuma 3-2. Unbeaten imefutikia pale, lakini yako mengi yalotokea baada ya mchezo kutamatika. Ukitaka kuzijua dakika 90 ambazo tumezizungumzia hapo chini iko video ambayo inahusiana na mchezo wa jana, lakini leo tunahitaji kuzungumza kitu kingine zaidi. Miraji mara moja, Che Guevara uko ndani ya uzi wa Manchester United mpaka feki.
Awe.
Sio feki.
Unajua we. We vipi babu wewe?
Una bei gani?
Eh?
Hii una bei gani?
Vitu vimetoka UK hivi.
Una bei gani?
Mimi sijui bei gani. Zawadi nimeletewa.
Imekuja tu. Imekuja tu. Bwana, familia nawakumbusha kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima iko hewani na tumeifungua mapema ili kila mmoja aweze kuchangia kwa muda wake, na nambari ya mawasiliano pamoja na mchango pia ni 0769 43 49 67. Ile sifuri niliyoweka jana haihusiki kwenye namba rasmi, ile ya mwishoni kabisa, ile alikuwa makosa ya kiuandishi, lakini nambari rasmi ni 0769 43 49 67. Jina ni Miraji Hamisi mara moja. Hiyo ni M-Pesa kwa watu wanaopatikana nje ya Dar es Salaam pamoja na Tanzania, lakini kwa wale wanaopatikana hapa Tanzania hiyo ni Vodacom. Nikukumbushe kuna jambo moja tu ambalo nitakukumbusha. Iwapo kama mimi na wewe hatutomfikiria mtoto wa mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, ni nani atakayemfikiria mwanao na mwanangu mimi iwapo mimi na wewe tutatangulia mbele ya haki? Miraji, jana bwana nimesikia kuna malalamiko wanasema Diarra alijivunja. Umesikia?
Chagamba subiri. Sio Diarra kajivunja.
Nini?
Hata wewe mwenyewe umejivunja.
Mimi nimejivunja tena? Kwa nini?
Kilichokusababisha ukosee ni nini?
Nimekosea nini?
Kuongeza sefuri mbele.
Ile jana ile.
Nini?
Ile ilikuwa makosa ya uandishi.
Wewe mwenyewe kama Diarra tu.
Kama kijana alijivunja?
Inauma eh? Inauma eh?
Nimeuliza kijana alijivunja kweli?
Mkono unatetemeka hivi. Namba hujamaliza, baada ya namba ziwe 10 umetia 11. Familia akaniambia oya mkumbushe.
Kwamba leo pia akatabia.
Alafu ni mwanangu Zige kutoka Arizona.
Anasema bwana hii haiko sawa hiyo.
Alafu vile vile si unajua mzee wa Jangwani. Mwambie Chagamba bwana ni vitu vya kawaida tu hivyo. Zige kutoka Arizona ndo kanikumbusha, oya mwambie Chagamba mchongo kaukosea huo.
Kuna binti mmoja jana anakukubali ni Young Africa na alitumia video anasema kwamba mpira unauma kaka, analia live.
Mpira unauma eh.
Live analia.
Kwa hiyo sisi walivyotufunga mara 6 ilikuwa yumi.
Ile ilikuwa furaha kwa sababu sio waliwafunga.
Sawa Chagamba. Mimi nashukuru Mungu sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuelewa kama mpira unauma. Kwa hiyo kuna kipindi unawezekana Chagamba ukawa unaongea, lakini moyoni mwako kuna vizito unapitia, sijui unanielewa, maumivu chama lako pale linapopoteza mchezo.
Ndio. Maumivu.
Sasa Yanga kuna kipindi walijisahau. Walijisahau. Sasa jana kidogo wamestuka hivi.
Jana wameshtuliwa.
Diarra bwana. Chagamba jana ule mchezo mimi. Si unajua, nina furaha sana.
Cheka.
Na furaha. Yaani wewe ni kama vile mashabiki wa Yanga wanapokuwa na furaha, si tukipoteza.
Ndio.
Na sisi ndo tuna furaha hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi nina furaha sana. Ule mchezo bwana nikaurudia.
Tena kama la pili.
Si unajua kitu kikipenda?
Ndio.
Kitu kikipenda baba.
Wewe mechi umeipenda.
Sana. Hata sasa hivi ukiiweka mimi nairudia ile.
Wewe. Dakika zote.
Hey. Nikairudia bwana.
Ndio.
Chagamba. Diarra.
Kafanya nini?
Unajua ile mechi baada ya kuirudia kimenikumbusha nini?
Ndio.
Umeona upepo sasa hivi Madrid anaupitia upepo.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Upepo ule sasa hivi ndio upo Yanga.
Upepo gani?
Wachezaji wakubwa kuliko kocha. Madrid wachezaji wakubwa kuliko kocha. Wachezaji wanapigana mpaka mazoezini.
Wapiga.
Kocha hana amri. Mbappe anapanga kikosi. Mara leo kapanga Vini. Mara leo Valverde hataki huyu acheze. Watu wanapigana.
Watu.
Kocha katulia tu. Yaani kocha kazi yake kupiga kelele nyuma, mbele.
Anawaangalia.
Ndio nilivyomuona jana Molin.
Kwani
Molin jana namuona Diarra anafanya hivi. Yaani wachezaji wa Yanga wamekuwa wakubwa kuliko benchi la ufundi. Kairudia vizuri ile mechi. Naipenda ile mechi sana.
wewe kwa nini unasema kwamba wachezaji wamekuwa wakubwa kuliko kocha?
Chagamba hivyo wewe pale angesimama Master Gamondi, yule Diarra angeomba sabu yule. Master Gamondi au Nabi kasimama. Sawa, Bakari
Kalichoma.
kashachoma. Unaona?
Choma.
Kashachoma.
Ndio.
Si ndio? Ungefungisha wewe. Ushanielewa?
Wewe mwenyewe yani ingekuwaje?
Angefungisha Diarra. Kwani Diarra hajafungisha?
Ashai kufungisha.
Sikafungisha mechi na Mtibwa Sugar. Bakari Nondo Mwamnyeto alimkolomea.
Ile moja moja ile. Tena ndo alikuwa anamzuia asifanye fujo.
Tena wachezaji wengine ndio walikuwa wanamzuia Diarra asilete fujo, asiende kuchukua umeme akaja kutukosti zaidi.
Ndio.
Lakini yeye kaenda kususa, eti kaenda kumharibia clean sheet yake.
Oh, jana wameharibia wote clean sheet. Makipa wote wawili.
Nani? Masalanga.
Ndio.
Unajua uzuri wa Masalanga kipindi ambacho anaingia, Bakari Nondo Mwamnyeto akamfuata Masalanga. Akamwambia mwanangu sikiliza, yule mdogo janja ujue kasusa. Yule mshamba. Mwanangu nikwambie kitu kimoja, mimi mwanangu leo sipo vizuri. Kwa hiyo naye jipange.
Kumbe ujumbe ulitolewa.
Ale, huyu alimwita. Akamwambia naye jipange. Kipa la taifa jipange.
Mimi sipo vizuri.
Masalanga akamwambia kweli kweli kweli. Yaani usihofu. Jipange.
Kwamba jipange.
Mimi leo sipo vizuri. Jipange. Hiyo yule dogo mshamba.
Amejivunja.
Unaelewa? Bana yule akajipanga.
Ndio.
Ile chupa ilipokuwa inakuja.
Akaipisha.
Mwanangu Nondo sio alitaka kufanya nini pale.
Akainama hivi.
Kwa sababu ukiangalia midomoni wale wote wawili hawajaongea.
So kipa
Ile chupa ikapita, Nondo akamfuata, nilikwambiaje?
jipange.
Si nilikwambia baba jipange.
Mimi siko vizuri.
Naye akamwambia mimi sikujipanga. Ile nikajua fresh. Kwa hiyo lawama nani? Nani kakubali lawama kwake yeye?
Masalanga.
Masalanga. Basi nitaibeba mimi. Kwa hiyo wale wote wawili wale wamechoma.
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Wote wamechoma.
Chagamba ukiliangalia lile goli, ubora wa Diarra, ubora wa Kasari, ubora wa Foba, ubora wa Manula, kwa mechi yenye pressure kama ile, dakika kama zile, na wanaona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye fomu, lile goli umfungi. Au makipa niliokutajia hao, lile goli
Kwa dakika na matokeo na
Na mchezaji wenyewe wanavyomuona hali yake jinsi ilivyo. Mara nyingi kila mpira wanakuwa hawaamini, wanakuwa hapo tayari kwa lolote. Ukiangalia vizuri ule mpira Masalanga kuwa tayari. Wala ule mpira yaani haujampita mbali, na angekuwa tayari, alikuwa na uwezo wa kudaka hata mikono miwili.
Ndio.
Hakuwa tayari.
Na mpira ulikuwa na spidi
Na aliruka kwa Samjo tu. Ile Samjo. Yaani kumshoshia zege Bakari Nondo Mwamnyeto. Nondo akamfuata akamwambia, afu mwanangu umefanyaje?
Kama kafanyaje
Sijui unanielewa. Sasa ile chuma ya tatu sasa nikuhadisie.
Ilikuwaje?
Chuma ya tatu ilivyoingia, Junior akaenda kwenye kibendera akavua jezi.
Jezi hivi.
Chansoma. Mwanangu Buba Jamel.
Buba.
Buba Jamel.
Mwanao kabisa.
Akamwita Okwasi dogo njoo. Ya Okwasi akaja. Yule mtoto mshamba yule.
Nani huyo sasa? Nani mshamba sasa?
Yaani si Junior. Yule mtoto mshamba akafanya nini? Hii mechi ya kuvua jezi. Akaangalia klipu zangu. Mechi ambazo za maamuzi navua mimi jezi. Bora ya kwanza akasema ni kweli mshamba. Akaambia afu hata mwenyewe vile vile mshamba, kwani umefungisha wewe? Jamel mwanangu anawachana. Umefungisha kwa nini? Anaambia kwa nini usio kama Valverde? Mechi ya Madrid na Atletico Madrid. Valverde alifanya maamuzi. Ole Gunnar Solskjaer alishakufanyaga maamuzi Manchester Sir Ferguson.
Maamuzi yapi?
Ile auondoki ile. Au wachezaji wawili. Anafanya tukio anavua mwenye jezi. Anachukua nyekundu lakini si pointi moja na tutosha.
Yani ile angekufanya
Yani ya Okwasi si asingeangalia michezo miwili au mitatu.
Angeangalia pointi.
Angeangalia kwanza zile pointi muhimu na sisi kwenda kutetea michezo yetu ambayo hatujafungwa michezo mingi. Tuendelee kuweka rekodi. Yule Junior alimfinya hapa hapa. Yaani alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote. Na Junior alifanya utulivu. Kila akisogea anamkuta Masalanga anapunguza goli afu kasimama vile kama sanamu la posta. Akaambia wewe unijui mimi. Ule mpira akaupiga kibao ile.
Kibao. Ukakunja kona mbili.
Ukakunja kona. Alafu Junior alipoenda kufanya interview anakwambia mimi ndio shughuli zangu, mbona nawafunga sana hawa? Rudia interview yako.
Yaani kweli kwamba anawafungaga sana.
Kasema nyinyi mnaona leo? Mimi mbona nawadungua sana? Mimi ndio shughuli zangu.
Kuwafunga Yanga. Junior.
Junior. Mwanangu Buba Jamela ajiona kaingia kama anagunda akashika kiuno na mchana bwa mdogo. Dogo umefungisha. Ungemalizana naye tu afu mimi ningeweka msumari wa tatu. Mechi ingekauka hii. Sasa mimi nafungaje watatu mechi ishakuwa na pressure. Nyinyi mshatoka mchezoni na mimi nimetoka mchezoni. Jamel. Kwa hiyo tufanyaje? Hatu relax tu mechi imeisha.
Relax.
Kwa hiyo Jamel akanaisha mstari wa kati anaenda anarudi.
Lakini jana watu wanalalamika kwamba kama kocha angemuingiza mapema Depo akamtoa Dube, maana Dube amecheza muda mrefu na nafasi nyingi kazichezea. Huenda angebadilisha kitu dakika zile.
Kila shetani na mbuyu wake.
Unamaanisha nini?
Wewe vipi wewe? Kila shetani Na mbuyu wake.
na mbuyu wake. Maana yake
upo wapi wewe? Mbuyu wa Dube si huu ule?
Kivipi?
Dube ndio kocha wake ujue.
Kutoka
Yaani Depo kocha wake Pedro ujue.
Kwa sasa ni pale kila kocha na mtu wake.
Na mtu wake. Pale si nimekwambia wachezaji wakubwa kuliko kocha. Shasoma.
Kikosi jana Kikosi jana kapanga nani?
ambacho Maxi. Ndio maana alipotolewa akaanza kulalamika, unanitoa mimi unamuingiza Jamel. Jamel kama mbwa mdogo mshamba wewe. Unanijua mme? Angalia rekodi zangu. Mimi nimesajiliwa kwa simu ya mwisho.
Wacha wewe.
Kwa simu ya mwisho sekunde moja mimi unanibembeleza. Wewe dogo umekuja kufanya trial. Wewe umeenda kufanya trial. Mimi nifanye trial.
Kwa kikosi alipanga
Maxi na Maxi ndo akamwambia kocha wa Yanga hakuna kutoka mchezaji yote mpaka mimi uniulize. Ndio maana ile mechi ilivyoisha walipiga kelele sana kwa kuingia mwanangu Mohamed Dumbia, nani? Mohamed Damaro na yeye na kuingia mwanangu Buba Jamel.
Ndio hapo ambapo timu ilipokufa. Walipoingia watu.
Wakina Kibuta si ndio pale wakanapita. Wakina Munkanga, wakina Salmin Oza. Sulimwona jana Kibuta, kijitu kipo hapa. Kipo hapa. Alafu nyama akina fika iko.
Anavunja.
Hatari. Huyo Kibuta hatari.
Lakini mimi unajua Miraji, lile goli la tatu kila nikiliangalia vizuri na niona mara kama kuna udhalilishaji.
Ule mgoli kapiga Fernando Torres, Chelsea na Barcelona. Champions League nusu finali. Barcelona anatolewa. Aliondoka kama alivyoondoka Yanga.
Watu wote
Ramires anapiga pasi ya ndani. Alikuwa Juan Mata ile. Anafanya power, anapiga kofi. Juan Mata anapiga kwa Fernando Torres. Hey!
Wewe unamjua Fernando Torres wewe?
Akaanza kupita njia zake.
Yaani Waziri Junior kalikosea kidogo kwa sababu Fernando Torres alifanya
Alimchekesha kwanza golikipa.
kama boda boda kishando anakupola simu vile. Fernando Torres alipiga chenga. Waziri Junior akasema mimi napiga kasia.
Golikipa akaenda huko.
Kasia unalijua?
Kona.
Ah, wewe hujakaa pwani huwezi ukalijua kasia.
Sina nini?
Kibao ile nakufanyia hivi inaitwa kasia lile. Akapiga kasia. Yule si mtu wa pwani Tanga.
Sasa wenzako wamempa onyo Diarra kwa kile alichokifanya jana. Mashabiki wa Yanga
Ah, Diarra wamemlea wenyewe. Diarra wamemlea wenyewe. Wamemlea wenyewe, umeona, wasitaki kutoa onyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
ukimaanisha kwamba
Ha, sasa wewe Chagamba vipi? Diarra mangapi Yanga walikuwa wanamtetea? Wamemlea wenyewe, watulie. Wamemlea wenyewe Diarra.
ni malezi.
Ni malezi. Ni malezi. Inafika hatua anaenda kwa kosti. Umeona? Na kipa ya Taifa Stars mwanangu Mashalanga aliambiwa na Nondo, mimi sipo vizuri. Akamwambia baba kweli usihofu, nitakubeba.
Mimi niko hapa.
Hatua mwisho akamwambia mbona hujanibeba nilisahau. Kumbe uliniambia upo vizuri.
Lakini Miraji, mmechukua makaratasi na matirio ya namna ya kumfunga Yanga. Nyie wakubwa sasa.
Sisi Chagamba, sisi tulitakiwa tumfunge Yanga, ila wasimamizi wa sheria na kanuni hawakutaka. Sasa tungefanyaje?
Yeye mlitaka malize.
Sio unaelewa?
Ila
Kwani wewe goli la Selemani Mwalimu Zanzibar lile hatua mwisho wasimamizi sheria na kanuni walisemaje kuhusu lile goli?
goli halali.
Sasa ndio sisi tunakubali.
Sasa goli halali ambao hujapewa Miraji.
Lakini sisi tulifanya kazi kama tumpasue, ila hawakuhitaji. Hata jana tunaona Dodoma Jiji walikuwa wanalazimishwa kufungwa. Sasa ile Alani Okello Chagamba kweli, wewe lazimeni akuona wakati yupo hivi na Okello tena kimtindo kama kamzidi. Walikuwa wanalazimishwa. Mechi na KMC hujaiona? Ndio vitu ambavyo tunaviongea Chagamba. Tumechoka kuwazungumzia marefa. Tumechoka kuwazungumzia marefa.
Kuwazungumzia marefu.
Mambo mengine wanaofanya Chagamba ni makusudi na uwezo kuwatetea. Ushanielewa? Azam anacheza na Namungo, si ndio? Azam Namungo anapata penati. Penati Chagamba, mtu hajafika kwenye mpira kugusa, wachezaji wa Azam watano wote washaingia kwenye box.
Kabla hujapiga.
Mtu anakosa, lazimeni kaka hapo na kazi yake kuangalia wale wanaogusa mstari. Nani kaja, penati irudiwe. Hajaona, ndo ataona ile. Si kazi yetu tulifanya. Selemani Mwalimu kafunga goli la halali. Umeona, lakini wasimamizi sheria na kanuni wamekataa. Sasa tufanyaje? Ushanielewa? Na jana vile vile umeona. Umeona goli la pili Allan Okello ni offside. Ushanielewa?
Ndio.
Lakini wasimamizi sheria na kanuni wamesema goli la halali.
Lakini Yanga jana hata hivyo Miraji, mbona kama ni kwamba tu siku ya kufanyani. Timu ilipambana sana jana.
Kwani wewe Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja. Wewe ule mchezo jana jinsi ulivyokuwa unaucheki, si ndio? Wewe Chagamba, kwani umestuka Yanga kupoteza ule mchezo?
Kwa namna mchezo ulivyokuwa unaenda.
Unajua sibi nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Ndio.
Wewe ni kitu ambacho kitachokustua wewe, nafasi alizopoteza Yanga.
Nyingi.
Lakini ukiangalia Dodoma Jiji jinsi walivyokuwa wanacheza, Chagamba unatamani muda wote ule mpira uendelee. Kwa sababu ukimwangalia Kibuta, ukimwangalia Munganga na Salmin Hoza, umeona pale ndani walivyokuwa wanaleta bato kwa Mudathiri haya.
Pale kati.
Shansoma kwa Duke Abuye, kwa Max Nzengeli, we mwenyewe unapata burudani
Kabla hata ya matokeo yenyewe.
kabla ya matokeo yenyewe, si ndio? Nafasi za Dube Chagamba hizo zinajulikana. Umeona? Dube kuna kipindi anakuuzi utamani hata kumuona. Alafu kuna kipindi anakufurahisha unatamani kumuona.
Ndio kilichotokea jana.
Angalia mechi ya dabi. Mechi ya dabi Dube hana baya. Kila anachokifanya Dube kwenye mechi ya dabi tawi ile. Wale wachezaji wote walioimba walipotea. Dube ndo aliwaka mechi ya dabi.
Lakini pia alipoteza nafasi.
Sijui unaelewa, nafasi alipoteza moja.
Ile ya kukevu ile.
Alipoteza nafasi moja. Lakini angalia utulivu aliofanya Dube. Sasa jana Dube ndo alikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 4 au 5.
Mechi ikaisha.
Jana. Hey! Na jana man of the match alikuwa nani?
Golikipa kama sikosei.
Ni goalkeeper. Mimi nilitabiri hilo jambo. Mimi nimesema kama sio Allan Okello wampe kipa Dodoma Jiji. Ushanielewa? Kama sio Allan Okello wampe kipa wa Dodoma Jiji.
Wa Dodoma Jiji.
Allan Okello kafunga goli 2 lakini yeye mwenyewe kakosa goli kama 3.
Ambazo zilikuwa tena za kubadilisha ubao.
Max Nzengeli kakosa goli 2. Pacome kakosa goli 2. Prince Dube kakosa goli takriban 4.
Maana yake jana Dodoma angekufa nyingi tu.
Yaani jana Yanga jana alikuwa na uwezo wa kumfunga Dodoma hata goli 8 au 6. Ushanielewa? Lakini Dodoma Chagamba kitu alichokifanya wao, nafasi walizozipata wao wametumia.
Na ukija kuangalia Dodoma jinsi walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanajitahidi kupunguza makosa ya makusudi na makosa ya kulazimishwa na Yanga. Lakini kuna kipindi Goma lilikuwa linawazidi, lakini yani wewe kitu ambacho kinachokuvutia, yani unaona wanapambana na wanajitahidi. Na ule mgoli mkali. Ule mgoli mkali ule. Ule mgoli unatakiwa upelekwe kwenye zile tuzo zile.
Goli lipi sasa hilo?
Lile goli la kwanza. Acrobatic ndogo ile. Kacha.
Ikamenywa.
Acrobatic ndogo ile.
Ikamenywa kushoto.
Kacha. Afu chuma ikakatika. Naona Diarra Dickson Job arudi, ndo akamwangalia.
Baba alisema Dickson Job
mdogo unaleta dharau wewe. Na mwana anaomba sabu. Anaingia kipa la taifa. Nondo akamwita, baba mimi leo sipo vizuri. Chanelewa kuwa makini na mimi usofu. Baba leo nakulinda. Alivyochoma akamwambia baba moja nilinda. Da, nilisahau.
Kuna ile pre assist ilikuwa inapigwa kwa ule mwamba alipiga cross afu Nondo ndo akajitia chuma. Uliona kwanza ufundi uliofanywa kabla hajapigwa ile ya pembeni ile?
Yule Siambundo yule. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Si wao yule. Yule wao yule.
Yule wao.
Dickson Ambundo wao yule.
Yule yule.
Yule yule. Na yule Junior kuchezea Yanga yule.
Mbona kama nafahamu kama alichezea kule. Japo mimi nimeona
Junior alichezeaga Yanga ile Yanga bakuli ile.
Alikuwa
ya katikati hapa Neema ilipokuja kuja ile. Ya bakuli Shaondoka.
bado yupo. Alikuwa bado yupo.
Aliingia yule. Ndio maana akasema ndio shughuli zangu walikuwa na
kisununu. Aliwakunjia.
Amekunja.
Miraji, sasa leo mna kibarua dhidi ya Mashujaa. Na ikumbuka kuna mechi moja ilipata umaarufu sana. Mliongezwa dakika 15 hapa hapa mjini. Leo mnaenda
Ilikuwa halali. Ilikuwa halali.
Umemsikia kile alichokizungumza Julio?
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua Chagamba, tunashindwa sometime kuwatetea hawa makocha wazawa. Kuna kipindi wanatukosea sisi na wanakosea mpira kupitia kauli zao.
Kivipi?
Unajua Chagamba, duniani kote umeona utofauti upo, heshima inatakiwa iwepo. Ushanielewa?
Ndio.
Julio anajua Simba. Hata kama ndio watu wanasema game mind, si ndio?
Mind game.
Mind game. Sio vile. Sio vile. Ile kumkosea heshima Simba na kumkosea heshima kocha wa Simba na kuwakosea heshima viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba.
Yeye kasema kocha wa Simba hamjui jina.
Steve Barker wanashindwa kumjua, sio kweli.
Hamjui jina.
Zile ni dharau. Alafu unaposema eti wao wenyewe sio na miguu kama sisi. Wao wanataka kuniambia Chama ndo Messi, Chama ndo Ronaldo.
Haiwezekani.
Hapana Chagamba, ile kukoseana heshima. Ila kuna kitu kimoja mimi nataka niwakumbushe viongozi wa Simba.
Sawa.
Mara nyingi sisi hatupatagi faida na hasara ya Yanga.
Haya ni hasara anaipata Yanga,
Hasara anayopata Yanga sisi hatupati faida. Yaani Yanga akipata hasara na sisi tunapataga hasara. Sasa ile ya jana sisi leo tunatakiwa tupate faida. Viongozi wa Simba leo wanatakiwa wacheze mechi. Ushanielewa?
Wanatakiwa wacheze mechi.
Wacheze mechi, wacheze ligi.
Na jana wamefurahi kumbe walikuwa wanafuatia mechi. Nimeiona hiyo.
Unanielewa?
Wameshangilia hiyo.
Sasa kitendo alichokifanya jana kinatakiwa leo kipate mwendelezo. Kitendo alichokifanya jana wachezaji wetu kinatakiwa Chagamba leo kiwe na Wote wameona.
Wote wameona hiyo.
Sasa hasara ya Yanga tunatakiwa sisi tupate faida. Chagamba, Yanga na Suluhu Na TRA Arusha, si ndio?
na TRA.
Yanga ashapagawa. Kama unakumbuka ile mechi sisi tungeua. Ilikuwa bado pointi moja. Shanaelewa?
Ndio.
Chagamba sisi hatukupata
faida. Tena nyewe mkapiga ya magoli.
Umeona tukio lililotokea jana? Ili tukio Chagamba linataka kujirudia, tukio ambalo tunataka tukacheze dabi.
Kivipi yani?
Sisi tumesuluhu na Dodoma.
Ndio.
Shanaelewa? Tumesuluhu Na Dodoma.
na Dodoma.
Tunaenda kucheza na Yanga. Shanaelewa? Yanga ile suluhu yetu sisi alipata faida. Hatua mwisho akapata faida zaidi, maana yake pointi moja ilikuwa inamtosha.
Sawa.
Shanaelewa? Sasa Dodoma huyu huyu. Dodoma huyu huyu.
Kawapeni faida na nyie.
Kaenda kutupa, bado sisi hajatupa faida.
Basi mtaamua nyie sasa.
Shasoma. Bado sisi hajatupa faida, lakini akatimiza majukumu yake. Wewe ulikuwa unasema mimi kula na Doto.
Ndio.
Haya, Mimi nimempasua.
nimempasua.
Bora wewe ulipata suluhu. Tena wewe ulipata suluhu kwenye kitovu changu.
Nyumbani.
Nyumbani kwenye kitovu changu.
Wamepata boli linatembea.
Tena kwenye uwanja rafiki kabisa. Nimempasua afu Chagamba tatu nyingi.
Nyingi mno. Zile nyingi.
Timu kama Dodoma Jiji anawekwa, anachomoa, anawekwa, anachomoa, afu anampa mkubwa chomoa.
Nyingi.
Nyingi afu dharau.
Nyingi afu za
Unaelewa eh? Sasa Chagamba, sisi tunatakiwa tupate faida. Mara nyingi suluhu za Yanga au Yanga anapopoteza, Chagamba sisi tupate faida. Mechi ya leo tunatakiwa sisi tupate faida. Ubora wa Yanga unajulikana na hii ndio ladha ya ligi. Na hii ndio ladha ya ligi.
ladha ya ligi yenyewe.
Ushanielewa? Michezo inapobaki 7, inapobaki 6, gap la pointi lisiwe jingi. Kila mtu sasa atacheza ligi, kila mtu atacheza kwa pressure. Sasa leo tukiua leo, naiomba bodi ya ligi TFF. Kila mchezo wanaocheza hawa wajuu hawa wajuu. Marefa wawe makini sana.
Okay.
Utaona manyangunyangu zaidi ya ile jumba la dhahabu. Leo Simba akishinda, michezo sinabaki Yanga michezo 7, Simba 7. Chagamba utaona manyangunyangu zaidi ya yale uliona jumba la dhahabu. Tulia, utaniambia mimi. Oya, utaniambia mimi.
Mashujaa na Simba inakuwa mechi ya namna gani?
Oe, we. Kairudia mechi ya kwanza, Kibu Denis anakosa penalti, Libasa anafunga goli. Ndio itakupa mwongozo au picha ya mechi ya leo. Alafu nenda karudie mechi zile mbili za msimu ulioisha. Kairudia ya Kigoma, kairudia ya hapa. Unanielewa sijui?
Kupata
Ndio utaelewa mechi ya leo inakuwaje. Alafu sasa leo tupo na Julio, na Julio unamjua. Alishatufunga akiwa na Mwadui. Julio kwenye kazi hana usimba. Julio kwenye kazi hana usimba.
mkafa mbele ya Mwadui.
Katua mbele ya Mwadui. Katuchukua Julio, katupiga akiwa na Mwadui. Shanaelewa? Na unaona maneno aliongea jana. Nidhamu ya maneno hana kabisa. Umeona? Yeye ni daraja la Simba yaani aliweki, yeye ni daraja la Steve Barker wala aliweki. Steve Barker akacheza shirikisho nusu finali na timu imetoka chini. Lazima umpe heshima yake.
Sio kwa hata na jina.
Anakuambia mimi hata jina simjui kocha wa Simba. Zile dharau Chagamba. Kweli haki ya Mungu mimi nakwambia.
Dharau.
Chagamba wallahi wa bilahi zile dharau.
Sawa, nasikia kuna timu huko imefungiwa usajili katika zile saba na bro wako yumo.
Chagamba bwana, kiukweli ile aibu bwana. Kuna kipindi bwana jirani inabidi abadilike. Huu kubwa ambao anaujipa unatakiwa uendane na vitendo. Kesi za madai, kesi za kufungiwa jirani, analipa anafunguliwa zimekuwa nyingi sana. Kiukweli Chagamba lazima tuongee ukweli. Sio kwa Yanga tu, hata kama itakuwa kwetu sisi, kwa ukubwa ambao tunaojipa, kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tuviache.
Muishi kama wakubwa.
Yaani sisi misala yetu hiyo mikubwa. Unajua misala mikubwa? Moja hapo msala mkubwa nusu finali Champions League Benjamin Mkapa hapo. Unacheza hapo na Mamelodi Sundowns. Sijui unanielewa?
Ndio.
Dakika 89 Mwamba Lusaka the Brazilian anamchukua Mokoena kama analala, anamchukua Mudau kama analala, afu anapiga kevu, afu Lazimeni anasema offside, afu sisi tunatoka juu kule. Hiyo ndo misala mkubwa atakiwa we nayo.
Yaani mnatoka majukwani.
Unakataaje mtu watu wawili wamelala hapo? Ni offside kashika au nini? Miguu imegeuka mikono. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini misala huyu anadai hujalipa, huyu anadai hajalipa. Alafu oh, mimi nina burungutu bilioni 20. Ile dharau kweli Chagamba. Chagamba, haiwezekani wewe Chagamba unasema mimi ni tajiri, si ndio? Lakini Chagamba uoneshi kama wewe tajiri. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba. Meza hii mimi nakwambia.
Sawa, nipe nimeze.
Ukiwa una hela, si ndio?
Ndio.
Onesha wewe una hela. Lakini usioneshe pale unapopatia hela yako.
Aha. Yaani chanzo cha uchumi kisicho. Ila onyesha mzigo unao.
Kama una ndinga. Chagamba, hiyo ndinga isifanana na Toyota ST ya mara moja. Unaweza kuambiwa hela zako za ngende. Sasa yeye Mwenyezi Mungu kakupa hela ya nini? Hebu tujiulizane. Mwenyezi Mungu wewe kakupa hela duniani ya nini?
Matumizi.
Sasa kama matumizi wewe unamiliki bilioni 50 unatembeleaje Toyota ST?
Sasa inafananaje na Yanga?
Wewe una bilioni 50, si ndio? Wewe Chagamba unaishaje kwenye nyumba ya kupanga? Eti bili ya umeme 10,000 na wewe unachelewa kulipa.
Unapigiwa simu. Huko kuna kikao.
Chagamba, mimi nimiliki hela kama hiyo nikae mjini? Wewe vipi wewe? Hata Mkuranga karibu. Sasa mashine yangu naisikiaje?
Ili ikubali njiani ile.
Uko na hela kakaa nje ya mji huko. Mashine unaivuta unaisikia ile.
Inatembea 120 unaingia
Yaani chuma inakuja watoto wanajua baba huyu anarudi. Alafu nyumba lipo peke yako. Yaani ile barabara ukipita watu wanajua njia ile anapita mwamba peke yake.
Baba yule.
Hiyo ndio hela.
Ndio kwenda kwake.
Hiyo ndio Hiyo ndio pesa.
Pesa. Ndio.
Chagamba una pesa tunagombania na kahawa ya Mugabu hapo. Mugabu nimekupa 500 nirudishie change. We Chagamba hela yako ya ngende bwana. Sasa Chagamba hiyo meza. Ila usipende kuonesha hela yako inatoka wapi. Ile ni hatari.
Ndio.
Ile ni hatari, lakini onesha wewe una hela.
Hatari.
Ndugu zako wasaidie. Wasaidie ndugu zako.
Marafiki zako wasaidie, wale ambao wanahitaji kusaidiwa na ni wema, na vile vile watakuwa balozi mzuri kwako wewe. Wasaidie.
Ndio.
Si una hela, wape michongo, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Si unaelewa Chagamba? Hiyo ndio hela.
Sasa mbona sija
Lakini wewe Chagamba una hela, watu wakiangalia mkononi una saa 15,000. Chagamba, kwa nini unavyofikiri hizo saa za milioni 1, milioni 2 wamewekewa kina nani?
wewe hapo mwenye pesa.
Wamewekewa matajiri kama wewe.
Sasa ngoja, hii inafananaje na
Mwenyezi Mungu kwa kupa hela sio uende nazo peponi. Hela kaumba binadamu, hela kuiumba Mwenyezi Mungu. Tumia hapa hapa kwa binadamu mwenzako.
ilikotengenezewa nyumbani kwao.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia mimi ninapomchukua mja wangu kila kitu anakiacha.
Anakiacha.
Wewe unaondoka na nini? Unaondoka na amali yako. Yaani vile vitu ambavyo umeviacha vya thawabu vya muendelezo. Sasa vile ndio unaondoka navyo. Umeona kama Muislamu umejenga msikiti, kipindi kama hiki cha hija unasafirisha watu 10, watu 5, zile ndo amali, madrasa, zile ndo hata ukiondoka Mwenyezi Mungu zile ndo unaondoka nazo. Lakini migari sijui nini hapa hapa kula bata lako.
Kwa maliza nayo hapa hapa.
Niombee dua Chagamba, mimi nikiwa na hela afu nikuoneshe hela natumiwaje.
Yaani unionyesha au nisaidie?
Yaani wewe mwenyewe ukiona utasema mara moja yule ana hela. Mimi wafikiri rangi yangu hii. Ah. Ili jua la mbande tu. Sina kwambia. Wewe unakumbuka kipindi kile African Joy wanangu.
Ngoja, yaani wewe ulimeenda ulikaa siku 5 tu.
Nimeenda kuoga maji moto maji baridi, si umeiona ile ndo rangi yangu sasa ile.
Siku 5. Ile ilianza kubadilika
Ile ndo rangi yangu Chagamba. Mimi nakwambia ukweli.
Hasa Miraji.
Chagamba mimi nikiwa na hela, mimi sikufichi Chagamba. Yaani hata kama hujaniona mimi, utajua kupitia marafiki zangu, ndugu zangu.
Sasa pesa anayo, lakini
Utasema mwamba ana hela. Mimi Chagamba unataka ukiniona useme mwamba ana, yaani kama naikandinga unasema yeye, huyu mwana. Unajua Chagamba kuna usafiri afu kuna gari.
gari la kupanda. Wewe una gari ya kupanda.
Kuna usafiri afu kuna gari.
Kuna gari. Ndio.
Kuna usafiri afu kuna gari.
Alafu kuna gari.
Sasa mimi nataka unione na gari.
Sio usafiri.
Usafiri wengi wanamiliki. Ndio kama simu. Kuna mawasiliano afu kuna simu. Wewe unavyofikiria haya iPhone C17 wamewekwa kina nani?
Wenye hela tutoke huko Miraji.
Sasa sisi wenzangu mimi na wewe ndio kina Google Pixel 3a ndio mimi na wewe.
Sawa, Miraji. Kwani hii inaendanaje sana kile ambacho tunakizungumzia cha Yanga kudaiwa?
Sasa wewe Yanga mkubwa, kwa nini anashindwa kutumia hela yake kwenye misala midogo hii? Si ndio kila siku Yanga sisi tunaingiza kiasi fulani, au sikii bajeti zao? Hiyo hela yenyewe ikitajwa Chagamba bilioni 1 ifiki. Iseme itajwe hiyo hela. Bilioni 1 utakuta ifiki.
Na ndugu zako
Wakati kwenye bajeti mihela kibao. Sasa hiyo hela yenu mnatumia wapi?
na ndugu zako,
Kwa sababu hawa wachezaji mlivyowasajili sio wamekataa, lipa. Hao makocha sio wamekataa, lipa. Sasa kama unaongeza kina Buba, msala si unaongezeka.
yani unaongeza shida.
Buba anasema hivi, ukinifukuza utanipa changu. Sina hofu mimi. Nimekuja kuwasaidia, tunawadai hawa. Jamel naye ana uhakika.
Kama na uhakika. Lakini ndugu yako Kenny pia yuko humo, Ken Gold. Sasa itakuwaje timu yenyewe haipo?
Bora Ken Gold. Bora Ken Gold. Kwa sababu Ken Gold bwa mdogo anakuja akapata msala, tutamsaidia kwa sababu atakuwa yeye mwenyewe kashajifunza. Lakini umkongwe 91 sasa Chagamba inakuwaje? Sasa kama hivyo usiseme kama una miela.
Ah, sawa.
Wewe usiseme kama una miela. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Chagamba dunia sasa ilivyo. Chagamba ukiwa na hela usiishi kama mchawi.
Kwamba watembea na ndala.
Yaani wewe Chagamba rafiki yangu unatembea pekupeku kama ndala mwanangu zimetoboka.
Hela unayo?
Ah, sio kweli Chagamba.
Ngoja ngoja Miraji.
Chagamba kama una hela nenda katofautishe kwenye kula, katofautishe kwa ndugu. Na mimi nakwambia kitu kimoja, ukitaka Mwenyezi Mungu hela yako ailinde, toa sana sadaka. Haki lillahi nakwambia Chagamba.
Ukitaka?
Hela yako Mwenyezi Mungu ailinde, toa sana sadaka. Umemwona Saidi Lugumi? Umeona kitu anachokifanya Lugumi? Chagamba ule ni ujumbe tosha. Ule Mwenyezi Mungu anamlipa duniani na akhera kitu anachokifanya Lugumi.
Sawa, eti ni kweli jana.
Unajua Chagamba, yatima akikaa hivi akiongea na Mola wake, ambaye analala sehemu pazuri, anasoma pazuri, anakula pazuri, kasimama kaomba na Mola wake. Chagamba huyu maskini duniani na akhera, wallahi wa billahi nakwambia Chagamba. Yaani Chagamba itafika hatua sisi maisha ya Lugumi tutayatamani. Ila sasa hivi tunachukulia poa kwa sababu tunadharau. Ushanielewa? Kuna kipindi tutayatamani afu tutakuwa tumechelewa. Chagamba ukishakuwa na hela, Chagamba yani vile vituo vya watoto yatima, yaani hata kama 20 we toa misaada tena ile kwa mikubwa, Mwenyezi Mungu atakulipa duniani na akhera.
Sawa, nimefika hapa nimesikia tetesi kwamba jana usiku na mtu kavaa sketi ya mkewe kwa sababu ya matokeo. Kweli? Wewe sio kweli.
Alijua msuli kwa fly hiyo kamba ya tatu naambiwa ndo anakimbilia TV kwenye banda umiza.
Yaani kamba ya tatu na kwa TV.
Alikuwa ndani. Si unajua uoga matokeo, anafungulia anarudisha kala upensi wake.
Ndio.
Mtu mzima kufungulia anakuta kamba ya tatu, Waziri Junior ile goli kalitamani kuliona.
Ndio.
Kashusha sketi kajua msuli mbio kwenye banda. Sasa si unajua ile mishe mishe mmeshangilia.
Hapo wajizo umeona kafikaje?
Alafu Ndio nakumbuka kumbe Chagamba. Baba,
Una sketi.
Vipi hapa?
Imekuwaje?
Imekuwaje? Kitu kujikuta na sketi ndo bio naye.
Karudi nyumbani.
Kubadilisha kana msuli karudi tena maskani kutamba. Hatari Chagamba. Chagamba burudani sana mwanangu.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Usisahau ya kwamba duniani hakuna maji mapya.